Agasti 4 mwaka wa 2021, shirika la mazingira la Umoja wa Mataifa UNEP lilitoa ripoti inayoonyesha kuwa uchafuzi wa mazingira unaosababishwa na mafuta katika eneo la Ogoniland nchini Nigeria ulihatarisha afya za binadamu na kueleza kuwa uharibifu huo utachukua hadi miaka 30 kusafisha na kuyarejesha kama yalivyokuwa hapo awali. Ni wazi kwamba miaka 30 haijaisha mpaka sasa na bado athari kwa wakazi wa maeneo jirani na uharibifu huo zinaendelea kuharimu, kitu ambacho kimeifanya serikali ya Tanzania kupitia wakala wa meli nchini TASAC kwa kushirikiana na wadau kuandaa mpango wa taifa wa kupambana na umwagikaji wa mafuta majini.
Halmashauri itakuwa na vifaa. Vifaa hivi sio vile vya gharama kama tulivyoona kule, kwa sababu halmashauri watahusika tu hapa maji yanapokuja nje ya maji. Kule ndani ya maji bado TASAC watakuwepo pamoja na baadhi ya memba wa eneo lile kama timu. Huku nje halmashauri watakuwa labda na matoroli, mafagio na vitu vinafanana hivyo, sio vifaa ambavyo ni ghali au ambavyo havijajulikana. Watatakiwa kutenga maeneo ya dumping area, sehemu ambako patakuwa panatupwa hizi taka. Kwa mfano, Tanga palipotengenezwa timu, Tanga walielekezwa juu ya hili. Mkoa wa Tanga umefanya tayari, hivi tunaongea mkoa wa Tanga umetengeneza dampo la kisasa.
Maandalizi haya ya ushirika wa pamoja kati ya serikali na mashirika binafsi yanalenga kutumia wataalamu waliopo ili kukabiliana na umwagikaji wa mafuta baharini endapo utatokea, na inaarifiwa kwa sasa upo kwa kiwango kidogo na kampuni binafsi zimeweza kukabiliana nayo, ila kama taifa bado hakuna vifaa kwa majanga ya namna hiyo.
Bado kama taifa hatujaweza kujiandaa nao. Ndio sasa hivi tunakusanya nguvu tuweze kununua vifaa vikubwa ambavyo vitatumika wakati wa tukio kama hilo la umwagikaji mafuta. Hivyo vifaa ni bei ghali na kwa mtu mmoja au kampuni moja haitaweza kuvinunua.
Mafuta ni nishati ambayo ni muhimu katika kila eneo la uzalishaji duniani. Pamoja na mambo mengine pia hutumiwa kuendeshea mitambo ya aina mbalimbali, lakini si rafiki mzuri kwa mazingira. Hivyo juhudi hizi za serikali za mpango wa pamoja wa kukabiliana na umwagikaji wa mafuta baharini zinapaswa kupongezwa na kuvaliwa njuga, maana Waswahili hunena mwenzako akinyolewa zako tia maji. Ronald Sonyo, Daima News, Dodoma.